Katika Yesu Kristo Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya Jumapili hii uliotupa kama zawadi. Wabariki watu wako, utubariki sote katika siku ya leo. Utuandae kama watoto wako katika shamba lako, ili tuendelee kuzalia matunda mema. Utuepushe mbali na kila balaa na kila mkosi na kila kisirani na kila ila na kila roho na kila falme na kila mamlaka ya pepo wabaya. Roho Mtakatifu, kae na kanisa la Mungu, endelee kuwa pamoja na sisi tuingiapo na tutokapo, katika jina la Yesu. Zibariki nyumba zetu, zingine zinapita katika majaribu mazito, zingine ndoa zimeharibika, zingine hakuna amani kule ndani, watu wanagombana, nyingine watoto wamekuwa chanzo cha kuleta maumivu kwa wazazi. Mungu mwenye nguvu, ukaingie kati, ukaziponye nyumba zetu. Wengine wanapita katika crisis ngumu sana za maisha, wamekata tamaa, wamevunjika moyo, lakini Mungu mtakatifu uonaye sirini, na ukaone kila moyo wa mtu aliyefika katika ibada hii, ukaone mapito anayopitia, ukaone magumu anayopitia. Wengine wameenda mahospitalini na kuwaelezwa kwamba afya zao zimeharibika kabisa na hawana tumaini tena la kupona. Lakini Mungu, asante kwa kuwa ni mponyaji. Nguvu zako za ajabu zikapite kuanzia utosi mpaka unyayo wa mguu. Wanadamu wameshindwa, lakini Yesu unaweza. Katende kwa utukufu wa jina lako. Basi utulize mioyo yetu, e Bwana, katikati ya ibada hii. Kila aliyejeruhiwa, aliyefika katika ibada hii na majeraha mbalimbali, majeraha ya kuachwa, majeraha ya kuachika, majeraha ya kila namna ambayo Mungu yamemfanya na kunyima utulivu, yuko nywani mwako, kamjaze maarifa yako na hekima yako, na wana wako wakapate kupona katika jina la Yesu, amen. La Mungu, naomba mketi. Methali 8:21, na maneno ya Mungu anasema, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Niwarithishe mali wale wanipendao, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Lakini ukiangalia katika kitabu kile cha Warumi, tunaweza kuenda pamoja Warumi mlango ni ule wa 8 mstari wa 28 unasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Wote tuseme wale wampendao. Turudie tena pale Mwanzo 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale katika kuwapatia nini? Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake, kuwapatia mema wale wampendao. Shika mwenzako mwambie unampenda Mungu. Maana hapa anasema katika mstari huu una siri kubwa sana, na siri hiyo inaonekana hapa anaposema ya kuwa nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kinyume chake Mungu hafanyi kazi na wale wanaomchukia. Na anasema ili kuwapatia mema, mema ni pamoja na utajiri, ili kuwapatia mema. Sasa ina maana kwamba ukiona mema hayaji nyumbani kwako, mpende Mungu. Yanakuja mabaya tu kila siku. Kuna mahali ambapo ama wewe ama mwenzi wako, kuna mahali umemwacha Mungu, maana Mungu anawapatia mema. Na katika mstari tuliosoma hapa huwa 21 anasema niwarithishe mali wale wanipendao, niwarithishe mali wale wanipendao, wale wanipendao. Kwa hiyo bado kuna connection kati ya hii mistari miwili ya kwamba niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Hazina zile zinajazwa na Mungu mwenyewe. Mungu asifiwe. Tuna deni kubwa kwenye kanisa letu na kwenye ushirika na kwenye familia zetu. Hata mimi na deni kubwa la kuendelea kumpenda Mungu ili apate kujaza hazina zetu. Mungu asifiwe.
Na kwa kadiri ambavyo tunazidi kumsogelea, tunazidi kuona neema na baraka. Lakini kwa kadiri tunavyozidi kukaa mbali naye, ndivyo tunazidi kuona balaa nyingi zikiingia katikati ya maisha yetu. Tunaendelea na masomo yetu yale ya kujenga uendelevu wa uchumi katika familia usio tegemezi na kurithisha maarifa ya kiuchumi kwa familia zetu. Tumeona familia zetu nyingi ambazo kwa kweli elimu ya uchumi kwao imekuwa ni ndogo sana. Ndio maana kwa kweli utashangaa watoto wetu sasa hivi wanajiingiza zaidi kwenye kujiremba badala ya kutafuta pesa. Shika mwenzako mkono, mwambie unajiremba zaidi au unatafuta pesa. Bwana asifiwe. Vijana wetu wengi, wao wa kiume, wao wa kike, badala ya kuinvest, kufanya investment, kutengeneza. Mimi niliona vijana fulani hapo Kibosho hapo, wale vijana walikimbia shule. Walikimbia shule, wakaacha shule kabisa. Na walipoacha shule wazazi wakawatafuta na wanamgambo wakawatafuta, baadaye wakakamatwa. Walifanya ukatili kidogo wale walimu. Wale walimu wakatafuta kamba wakafunga hapa kiunoni kama kamba ya kwangu hii. Alafu hii kamba ikafunga mwingine, msafara wa vijana hapa mpaka kule, kama ile watumwa wa zamani. Na mimi nikashuhudia wale vijana. Sasa wale vijana kosa walofanya, wakawatandika bakora nyingi sana kwa kuacha shule. Wale vijana kesho yake asubuhi wote walikimbia wakaenda Dar es Salaam. Walipoenda Dar es Salaam, mtaji ni kuuza karanga. Mungu asifiwe sana. Maana mtaji wa karanga sio mkubwa sana, kilo 2 unaweza kuuza. Akauza karanga, wakafanikiwa, wakafanikiwa. Sasa mwaka, sitaji kutaja jina la kampuni ya mtu, maana nikitaja jina la kampuni nitapata matatizo. Unaweza kukuta ndugu yake yuko hapa akasema umetaja ndugu yako. Lakini mwaka juzi nilienda Dar es Salaam, nikalala kwenye hoteli, na nilipolala nililala hoteli ya huyo kijana mmoja aliyekimbia shule. Na yule bwana akaniambia, sasa hivi mchungaji, nilikuta bonde fulani, nimeamua kuweka bwawa la samaki, nikanunua mbegu za samaki au sijui ni sato au nini, nimeweka, nauza samaki wengi sana. Yule kijana amekuwa tajiri, lakini jina lake hajui kuandika. Mshika mwenzako mwambie hajui kuandika jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Alikimbia shule. Sasa siwaambii ninyi watoto mlioko hapa mkimbie shule. Mungu asifiwe. Lakini mtu aliyekuwa na mawazo ya uwekezaji, akaweka mawazo yake katika uwekezaji, katika mtaji mdogo, na Mungu akambariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini tunapokuwa na spending kubwa sana katika maisha, lakini spending ambayo ni unnecessary, watu wanakaa mahali kila siku ni mchele, ni mchele, ni mchele, hataki kula chakula kingine. Kila siku ni nyama, ni nyama, ni nyama, lakini kwa Wachaga zaidi. Anatumia fedha nyingi sana na uwekezaji katika familia yake unakuwa mbaya. Ndugu zangu, katika mafundisho haya ya Biblia tunajifunza mafundisho ya Biblia kuhusu kujenga uendelevu wa uchumi wa familia. Na Biblia inatoa mafundisho muhimu sana kuhusu jinsi familia inavyoweza kujenga na kudumisha uendelevu wa uchumi wake. Na hapa chini tunaweza tukaona, mmoja anisomee Malaki 3:10 na mwingine anisomee Wakorintho wa pili 9:12 na mwingine anisomee Wakorintho wa pili 9:8 na mwingine anisomee Mithali 13:22. Yule aliyepata kitabu cha Malaki 3:10 na 11 asome.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Nasoma Malaki 3
10 na ule 11.
11. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
Kabla ya matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili 9:12. Naomba usikilize vizuri, itakusaidia. Mungu asifiwe sana. Alipata Wakorintho wa pili 9:12.
Wakorintho wa pili 9:12. Tutasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
12. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki na hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi awapato Mungu. Kwa maana mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu uliowashirikisha wao na watu wote. Amen.
Amen. Wakorintho wa pili 9:8 na 9. Wakorintho wa pili 9:8 na 9. Mstari wa 8 na wa 9. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 8 na 9.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakorintho wa pili mlango wa 9 ule mstari wa 8
Na wa 9.
na wa 9. Na Mungu aweza kuwajaza kwa neema na wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, amepapana amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Amen.
Misho.
Nasoma. Mtu mwema huachia wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki. Amen.
Naomba urudie, huo ndio ulikuwa nautafuta sana. Mtu mwema anaachia watoto nini? Hebu soma.
Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki.
Mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye. Mtu mwenye nacho si anaongezewa, eh? Na asiyekuwa nacho ananyang'anywa. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiwa haki, ile pesa yako ukiishika kama huna haki itaenda kwa malaya. Si utaipeleka kule. Mtu usiyekuwa haki, hela yako unaipeleka kwenye ulevi. Yule mwenye baa ndiye anaichukua. Mtu usiye haki, ile pesa yako unapeleka kwenye tumbo. Saa zote tu wewe ni ambako ni akutafuna hela yako huko, inaenda kule kwa wengine. Yaani maana yake hairuhusu. Alafu nasema umetupiwa pepo la chuma ulete. Chuma ulete una Yesu ndani yako. Mungu asifiwe. Wale wanaompenda Yesu punga mkono hivi. Bwana asifiwe. Ukikaa kwa Yesu na hela yako inatulia. Ndugu zangu, kujenga na kudumisha hakiba na uwekezaji. Biblia inasisitiza umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya dharura na malengo maalum. Mfano, tukiangalia katika ile mithali ya Sulemani, no, ya mfalme Lemueli, ni Lemueli, Mithali 31 mstari wa 13 anasema, mke mwema utafuta sufi na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono kwa moyo, waangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Waona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Anazungumza habari ya mtu mwenye maono, mwenye ndoto, mwenye kutaka destiny ya maisha yake. Lakini mtu ambaye yuko tu, anaishi tu. Mimi nasikitika sana napoona mtu analala mpaka saa 4, saa 5. Nilikuwa naangalia nukuu Kuna nukuu hapa. Nilikuwa naangalia nukuu moja ikanifurahisha sana jana asubuhi. Na nitaitoa hiyo reference maana nilipenda sana. Nilikuwa naangalia nukuu moja ikanifurahisha. Mimi kinachonisikitisha ni kuona watu wanaolala masaa, yaani mtu anaamka anakuambia nilikuwa nimechoka sana, nimelala mpaka saa 5 leo. Yaani kweli mtu mwenye malengo, kijana mwenye malengo, kijana mwenye dream, kijana mwenye kutaka kufika mbali, unapata masaa ya kulala mpaka saa 5. Mama mwenye familia, una watoto wanaokutegemea, unalala mpaka saa 5. Baba mwenye familia unalala mpaka saa 5 au mpaka saa 6, unasema nimechoka. Unatafuta umaskini na utapata umaskini kwa watu. Mungu asifiwe sana. Kwa kweli wa kutosha. Jambo lingine ambalo labda niangalie hiyo nukuu kwanza, nimeipenda sana jana, na nafikiri ukiona kitu chema usiache kukisema. Mungu asifiwe. Ukiona kitu chema unakisema. Ukiona kitu chema uache kukisema. Na hii nimenukuu kutoka kwa mchungaji Leona Kimaro. Alisema maneno haya jana asubuhi. Akasema ya kwamba siku yoyote ambayo Mungu amekupa hapa duniani, wote tuseme siku yoyote ambayo Mungu amekupa hapa duniani, tuseme ukiweza kuianzia asubuhi ina baraka zake. Sasa ametumia maneno ya Kiingereza kidogo hapa, akasema if you want to change your life, lazima ujue ni saa ngapi unaanza siku yako. Huwezi kuianza saa 4 au saa 5 ukafanikiwa. Nataka nikuambie wale ambao wameijua nguvu ya asubuhi kwa sasa hawako kama walivyokuwa mwanzo. Amka mapema, muombe Mungu, jifunze kitu kipya, panga mipango yako kabla ya mapambazuko. Siku yako itajaa baraka za Mungu na mafanikio. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanafanya mzaha na muda na wanafikiri kwamba muda unawasubiri, lakini muda haumsubiri mtu. Fanya mambo yako kwa angali una nguvu. Wapo watu, jana nilikuwa namwombea mgonjwa pale KCMC mwenye kansa. Mgonjwa mwenye kansa pale KCMC. Na yule baba akanieleza mambo magumu sana. Si vizuri wachungaji kuongea mambo ya watu sana. Akaniambia, mchungaji, mimi nilichezea maisha yangu sana. Pesa iliyopita kwenye mikono yangu ni nyingi sana. Lakini nilipenda sana wakina mama. Nilipenda wakina mama. Nilichezea pesa zangu nyingi katika starehe na ulevi. Lakini sasa hivi bili ya siku tatu nne ameletewa 800,000. 800,000. Sasa watoto wanajichanga sasa, wewe 300,000, wewe 200,000, wewe hiki, wewe hiki. Hawajui tena matibabu ya siku mbili tena nini kinachotokea. Lakini pesa iliyopita kwake ni nyingi. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Andaa maisha yako angali una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hazijaja siku mbaya ambazo huna furaha nazo na zile siku. Maana unaona kwamba bado una nafasi ya kucheza na kuchezea siku zako. Jambo la pili, nimesema la kwanza ni kujenga na kudumisha akiba na uwekezaji. Jambo la pili ni kutoa kwa ukarimu na hekima. Kutoa kwa ukarimu na hekima. Biblia inatufundisha umuhimu wa kutoa kwa ukarimu na hekima. Kadiri unavyotoa ndivyo unavyobarikiwa. Pia apandaye kidogo huvuna kidogo, na apandaye kwa wingi huyo huvuna kwa wingi. Hii inaonyesha kutoa kwa wengine, hasa wahitaji na kanisani, kunaweza kuleta baraka na ustawi katika familia yako. Mimi sijawahi kuona watu waliotoa pesa zao nyingi sana kanisani wakafilisika. Kama unafahamu mmoja, nyosha kidole niambie. Lakini wale watu, kuna mchungaji mmoja, na mimi naomba Mungu anijaze hiyo roho, haijakaa kwangu sawa sawa. Mchungaji mmoja, mke wake akizaliwa ng'ombe mzuri huko ndani, anamwambia huyo wa kanisani. Mpaka yule mchungaji anakasirika. Maana anamwambia mke, anamwambia huyu ng'ombe lazima kanisani. Huyu ng'ombe ni mzuri sana, huyu ni wa kanisani. Ndizi nzuri ya kanisani.
Akaona kitu kizuri, hata ameletewa mchele na watoto kilo 10, anasema kata hapo kilo 1 kanisani. Lakini yule mama watoto wake wote wamemaliza vyuo vikuu na wote wana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wenye amani na furaha, punga mkono wako hivi. Bwana asifiwe. Tunafundisha watoto wadogo uchoyo, hata kanisani. Sadaka unaambia lete 100, kuna 100 iko hapo. Kile chombo tunawapa 100, tunawafundisha uchoyo wa kutokumtumikia Mungu. Lakini kwenye dhambi wale watoto wanatumia pesa nyingi sana kwenye dhambi, lakini sio kumtumikia kwenye madhabahu. Tuombe Roho Mtakatifu atusaidie tuipende madhabahu na tuitumikie madhabahu. Ina baraka ya vizazi na vizazi. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu tunasema, la kwanza ni kujenga na kudumisha akiba na uwekezaji. La pili ni kutoa kwa ukarimu kwa hekima kanisani na kwa wahitaji. Jambo la tatu ni kujenga familia imara inayoshirikiana. Ushirikiano wa familia imara hujenga uchumi endelevu. Hii inaonyesha kuwa ushirikiano na upendo kati ya wanandoa na familia ni muhimu katika kujenga uchumi endelevu. Kilichorudisha watu wengi nyuma sana katika maisha yetu sasa hivi ni sasa hivi kuna division katika familia, mpasuko katika familia. Baba ana la kwake, mama ana la kwake, hawakai pamoja, hawapangi pamoja, na kuna mmoja kichwa chake ni kigumu kidogo, hataki kupanga na mwenzake. Ni kweli si kweli? Ukimwambia tununue matofali, anasema tununue mabati. Ukisema tununue kuku wa kufuga, anasema tununue sungura, tupege ule mkojo wa sungura, nasikia una pesa siku hizi. Wewe unasikia mkojo wa sungura unauzwa. Mzee anasema mimi mkojo wa sungura, mama anasema kuku. Hiyo nyumba itapiga hatua? Maana kila mmoja ana nini? Ana la kwake, ana maono yake, ana pesa zake, ana akaunti yake, ana mipango yake. Yaani kinachowaunganisha ni ugali jioni basi. Wakae mezani wale chakula cha usiku, lakini kwa upande wa mipango na maisha, kila mtu ana la kwake. Alafu ni wanandoa na wanataka kufanikiwa. Lakini ukiangalia kama Mwalimu Christopher Mwakasege jana alikuwa anaangalia mahubiri kule Kigoma, anahubiri kule Kigoma, mimi nafuatilia. Alikuwa anaangalia mahubiri kule Kigoma kwenye television jioni. Ile akaunti ya pesa pale anaandika Diana, ingiza pesa kwenye akaunti namba Diana. He! Mshike mwenzako mkono mwambie pesa ingie kwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Ile akaunti inaingia kule kwa mama, ile pesa inatumwa kama sadaka. Haleluya. Kwamba itaenda itafanya kazi ya nani? Lakini kwa kweli ukiona familia ambazo ziko intact, hizo familia zina baraka sana. Ni uongo ndugu zangu? Lakini kama hapo mama anala kwake, baba anala kwake, usitegemee kuna baraka. Mtachelewa sana kufika mnapokwenda. Mungu asifiwe. Jambo la nne ni kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Fanya kazi kwa bidii, maadamu ni mchana, usiku waja, mtu asipoweza kufanya kazi. Na ni vizuri tukaimba ule wimbo wa 324. Leo sihubiri kirefu sana. 324. 324. Tusiimbe na kinanda. 324. Aya usiku waja, fanya bidii, amka mapema sana, usichelewe, ufanya kazi mchana, anza asubuhi, Usiku waja, shinda mchana kutwa, fanya bidii jioni, jua likichwa, kazi ya Bwana Yesu haina kuchoka. Haya usiku waja, mwisho wa wimbo una maana kubwa sana. Haya usiku waja. Hii inaonyesha kuwa juhudi za pamoja na uaminifu katika kazi zinaweza kuleta mafanikio ya kifedha na kifamilia. Nimeona baba mmoja, nilishatoa mfano hapa, lakini kwa kweli nautamani kile kitu kinani-inspire sana, na nikatamani kurudia tena kusema hapa. Yule baba na mke wake wanafanya kazi sijawahi kuona, na walikuwa washarika wangu kwenye usharika fulani, nisiutaje ule usharika. Baba anachacharika, wanatafuta ile mifuko, hii mifuko ya sulfate nani hii kama simenti ya nini, wanaotesha mboga huko, wanamwagia maji, wanauza mboga kule nyumbani, wana kuku za kienyeji kule nyumbani, wana vimbuzi, ni maisha ya kijijini, lakini wana king'ombe chao pale wanakamua, wana vinguruwe vyao pale wanafuga, shamba lao liko vizuri, wanafanya kazi kwa bidii. Baba anaenda hivi, mama anaenda hivi, lakini kwa kweli baba aliingiwa na pepo mchafu. Haleluya! Baba akaingiwa na pepo mchafu, na baba anapenda mke wake, hajui kutukana mke wake wala kupiga mke wake wala kutukana watoto, lakini baba akaingiwa na pepo mchafu, pepo la ulevi. Yule baba ikifika saa 12 akishakamua kila kitu, akakisha maziwa, amemwachia mama, ndio anapimia wateja, anamwambia mke wake, naomba nitoke auti kidogo. Mama anamwambia hakuna neno, mume wangu. Mzee akienda akinywa ile pombe analala kule kule, lakini amefanya kazi sana. Na mama, bahati nzuri, yule mama anapenda mume wake. Yule mama anapigiwa simu, anaambia mume wako amelala huko chini. Yule mama anachukua toroli ule baba. Mungu asifiwe sana. Anamtafuta na kijana mmoja yule, njoo wewe, njoo wewe, ulishika kama njoo. Anatafuta kijana wake, alikuwa hivi, ana ulibaro pale mbele, inafungwa kamba, inaingizwa kamba ulibaro, sina kitu kiko hivi, anaweka ile kamba ile, anakaa, anamwambia kijana vuta, alafu mama anasukuma. Mzee yuko kwenye toroli na kule kuko hivi, unajua kwa milimani kuna milima sana hivi. Huyu anavuta na kile kimvua kinanyesha, vuta vuta, mzee anadondoka, beba, rudisha tena. Nenda kakae, usivute na wewe bado. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mzee anafikisha nyumbani, mama akifikisha anamchukua mzee anapeleka bafuni, anaogesha. Anamaliza kuogesha, tafuta taulo, anamfuta vizuri, anaweka pale kitandani. Mama anakaa kule kwa nyuma hivi, anaanza kumlisha, analisha, analisha, analisha. Saa 11 mzee kashaamka kwenda kulisha mang'ombe na manguruwe na kuku na kila kitu. Alafu mama analeta chai. Saa ile mama analeta chai, anamwambia mke wangu fanya sana. Mama anafanya sana, anamwambia samahani niulize. Hivi jana nilirudi saa ngapi? Mama anamwambia usiniulize hilo swali, ukiniuliza tutagombana. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mwenzako mkono, mwambie mpende mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naona ule moyo wa ule baba kufanya kazi, lakini roho iliyoingia ndani yake la kuharibu nini? Maisha yake. Sijui mimi au sijui wewe, roho iliyoingia ndani yangu inataka kuharibu kazi ndani yako. Jambo lingine hili nitaenda kwa haraka tumalize, ni vipengele muhimu katika uendelevu wa uchumi wa familia, mipango ya fedha ya familia, ujasiriamali na mikopo midogo midogo, kilimo endelevu na lishe bora, usimamizi wa mali na urithi. Leo hii watoto wanauana kwa sababu ya urithi kwenye familia. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hasa wa Afrika hawataki kuandika urithi. Nyumba ikiachwa anasema hii nyumba ni ya familia, au maelezo ni incomplete. Hii nyumba ni ya nani jamani? Mwenye nguvu ndiye anayekuja kuchukua ile nyumba, na wengine wanateseka. Au mama mwingine anasema nyumba ya wajukuu, wajukuu wanakuja kuuana hapo.
Kuandika wosia ni jambo la muhimu katika maisha. Ndugu zangu, siku ya leo tunaona mambo muhimu katika kurithisha maarifa katika familia yetu. Uandaaji wa warithi mapema kama tumesema kwa ajili ya wosia. Lakini jambo lingine, panua uwezo wako wa mapato. Usiridhike na kile ambacho tu unakifanya, unafikiria njia nyingine ambazo zitafanya uchumi wako ukawa endelevu. Lakini hakikisha uwepo wa bima. Pata bima inayofaa ili kulinda mali zako na familia yako dhidi ya majanga. Lakini fuatilia na rekebisha mikakati yako. Andaa hati za kisheria za kurithisha uchumi wako. Na mwisho, kufundisha warithi wa uongozi na usimamizi wa uchumi. Warithi wanapaswa kufundishwa uongozi na usimamizi wa shughuli za kiuchumi na biashara, kilimo, ufugaji, ili waweze kuendeleza na kukuza kile ambacho kimetafutwa kwa miaka mingi. Tunaona sasa hivi kwenye familia nyingi wazee wakishakufa na vile vitu vinakufa. Ni uongo jamani? Alikuwa na kampuni ya magari, akiachia watoto yale magari, baada ya miaka 2 kampuni ina collapse. Maana hakuandaliwa. Wenzetu Wahindi, na bahati nzuri mko hapa mjini mnaona jinsi ilivyo. Wahindi, kama baba alikuwa na duka, ni babu alikuwa na duka, huyo mtoto ndiye anakuja kuendeleza ile duka, kijukuu kinakuja kuendeleza na kinaboresha zaidi. Ni uongo? Lakini sisi ukianzisha project, ukiachia mtoto ile project inakuja na kufa. Kwa nini? Hakuna consistency nzuri ambayo imeandaliwa na familia. Wanasiasa wao wameweza. Mwanasiasa yeye akitoka kwenye nafasi ya uongozi anaingiza wa kwake. Sisi tunaingiza nini? Tunarithishana umaskini. Yaani mtoto baba maskini, mtoto maskini, kajukuu maskini. Maana yake hatuna kitu endelevu ambacho kinaendelea katika jamii yetu. Jambo la mwisho kabisa niweze kufanya maombi ni epuka mipango inayoendekeza utajiri wa haraka. Mipango inayoendekeza utajiri wa haraka, get rich quick. Kumekuwa na mipango ya utajiri wa haraka inayolenga watu wasio na ufahamu wa mipango, pyramid scheme. Mifumo hii ya kinyume ya sheria inalenga kuwaibia watu fedha kwa kuwaahidi kuwa wakitoa fedha zao zinaongezeka maradufu. Ukikutana na huduma hizi danganyifu, wanaweza zikakuingiza kwenye matatizo. Mitaji, Capital Market and Security Authority. Watu wanaingia, ni kamari hizi. Watu wanaingia kwenye kamari na mambo mengine kama haya, kama tulivyosema Jumapili. Au wengine siku hizi wanaingia kwenye ushirikina. Mimi nilikuwa nimembeba bwana mmoja anibebee ng'ombe wangu kutoka kule Tarakea kule. Na nilipombeba huyo bwana nikamuuliza, mbona sasa hivi kumeingia sana watu wanapenda hela za ushirikina? Lakini alinipa jibu moja nikashangaa sana. Akaniambia, hivi kwani ukiwa na watoto watatu mmoja akafa wao ili wakaishi kwa starehe kuna ubaya gani? Kwamba mtu anaona ushirikina sasa umekuwa kama kitu cha kawaida. Nilishasema hapa kanisani tena, tulienda kumwombea marehemu mchungaji Mtui kule Machame kule. Tulikuwa na mchungaji Machange nakumbuka. Lakini kijana mmoja nilipokuwa namwombea mzazi wake akasema, mchungaji usipoteze muda, huyu ni sisi wenyewe tunampiga hela huyu. Ushirikina ni mkubwa sana sasa hivi. Hivi kijana sasa hivi akiambiwa unaenda kununua magari ya kifahari ya sasa hivi, unapata nyumba nzuri ya ghorofa, hela benki zinaongezeka, mtoe tu baba yako. Anasema, mzee, mbona unaniwekea giza? Dakika 0 anakutoa. Au anatoa mama yake. Ni uongo? Anakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama huna Yesu, huna protection. Lakini kama damu ya Yesu imekufunika, akipea nini? Kijana mmoja kaka yake akamchukua huku Machame kwetu. Kaka yake alikuwa na biashara kubwa sana, nisitaje ule mji. Hela kila siku Alhamisi wanapita airport, hela zinaenda kwa ajili ya kwenda kuagiza mizigo China wakati ule.
Mzigo unaenda kuchukuliwa China. Kwa hiyo Bwana tuvizie pale katikati pale, alafu tukishavizia tuna mdogo wako mazaliwa tumbo moja anaenda kutafuta majambazi akutoe roho. Wanaoelewa kuunga mkono hivi. Bwana asifiwe. Sasa wale ambao hataki Yesu kwenye maisha yao wanasema mimi na akili ya kutosha. Watoto wanaweza kuwa chanzo cha kifo chako. Ndugu zako wa kuzaliwa wanaweza kuwa chanzo cha kifo chako. Lakini Yesu akiwa katikati ya maisha yetu tutashinda na zaidi ya kushinda. Mungu asifiwe. Tusimame. Bwana Mungu, nashangaa kabisa Bwana Yesu asifiwe. Lipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi langoni Yesu Bwana wote waingie kwake. Lango, lango, lango la mbinguni ni wazi. Yesu ndio lango hili hapa sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye lango hili hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, langoni we Yesu Bwana wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi. Ndugu zangu, tumesimama hapa, kila mmoja, hata mimi ninayesema hapa, kuna mambo ambayo tunahitaji Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini Mungu anaweza. Wangapi wanasema Mungu anaweza? Punga mkono hivi, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Mungu asifiwe. Nyanyua mkono hapo juu, rudia maneno haya, sema: Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza. Hata katika giza hili unaweza, hata katika giza hili unaweza, hata katika vifungo hivi unaweza. Nifungue Yesu katika shida na taabu, nifungue katika Ikanene kwa habari ya watoto wangu, ikanene kwa habari ya biashara yangu, ikanene kwa habari ya mtaji wangu, ikanene kwa habari ya mateso na magonjwa, katika jina la Yesu. Kila kifungo kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaamuru kikaachilie, ninaamuru kikaachilie. Kama ni nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu za maruhani, madhabahu za kuzimu zilizosimama katika mahagano, tunaziharibu katika jina la Yesu. Tunaita damu ya Yesu. Nguvu za wachawi, nguvu za wanajimu, nguvu zote za giza zilizosimama na kuweka mkataba kwa ajili yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, tunaharibu hizo nguvu katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Enyi vifungo, enyi magonjwa, enyi laana, enyi nguvu za giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Uliyekamata uchumi wangu, uliyekamata afya yangu, uliyekamata watoto wangu, uliyekamata maisha yangu, uliyekamata biashara zangu, uliyekamata mafanikio yangu, achia, achia roho za giza zilizotafuna mtaji wangu, roho za giza zilizoharibu destiny yangu, roho za giza zinazoondoa furaha katika ndoa yangu, kwa jina la Yesu ninateka mateka kila kifungo kilichonifunga, kiachilie sasa. Roho zilizokamata fedha zangu, ndiyo maana sifanikiwi, ndiyo maana pesa hazikai kwenye mikono yangu, ndiyo maana kila ninachofanya kinakufa. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Roho ya chuma ulete iliyotumwa katikati yangu, iliyotumwa kwa mume wangu, iliyotumwa kwa mke wangu, iliyotumwa kwa watoto wangu, iliyotumwa kwenye biashara yangu, tunavunja mapepo sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia nguvu ya Mungu ikapite mpaka ndani, ikapenye, ikaharibu, ikateketeze kila mamlaka za giza katika jina la Yesu. Ndio maana watoto wangu ufaulu wao umekuwa mdogo, akili zao zimekamatwa. Watoto wangu wakiomba katika jina la Yesu kwa ajili ya watoto wa darasa la saba wanaoenda kumaliza mitihani yao kesho kutwa, tunaita nguvu ya Yesu kwa watoto wa darasa la saba, tunaita nguvu ya Yesu kwa watoto wa darasa la saba. Shetani uliokamata ufahamu wa yule kijana, uliokamata ufahamu wa yule binti, tunaita jina la Yesu, tunaita jina la Yesu. Roho ya ufaulu, akili iliyochangamka ikaingia katikati ya wale watoto katika jina la Yesu aliye hai. Roho za hasara na madeni zilizokamata watu, tunaita jina la Yesu likashuke na kuleta utengemano katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya kila mmoja, asante hata kwa ajili ya wale waliokata tamaa. Wengine wamefika mahali na kusema wala sioni sababu ya kuishi kwa mapito wanaopitia, lakini yuko Mungu katika Israeli, lakini yuko Mungu katika Israeli aletaye tumaini katika siku za mwisho. Ukaleta tumaini katikati ya mama huyu, ukaleta tumaini katikati ya baba huyu, ukaleta tumaini kwa kijana huyu, wasichana waliokata tamaa ya kuolewa, maana nguvu za giza zimefunga katika ile nyumba ili wasitoke wanaoolewa. Kwa jina la Yesu, naachilia upako wa kuolewa, naachilia upako wa kuolewa, naachilia upako wa kuoa kwa vijana ambao umri wao umefika kuoa, lakini wamefungwa na nguvu za giza. Mungu ukaachilie wakapate. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja shughulika naye, kila mmoja mjaze maarifa yako katika jina la Yesu, na watu wote waseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.